Kwa hiyo zaidi leo hii nitawaelezea swala zima la ununuzi wa injini na behewa za abiria na mizigo kwa matumizi ya reli ya kisasa ambayo ni SGR. Mpaka sasa hivi TRC ilisaini mikataba ya manunuzi ya mabehewa mapya ambayo ni 1430 ya mizigo kutoka kampuni ya CRRC ya nchini China. Behewa mpya za abiria ni 59 kutoka kampuni ya Samsung Rolling Stock Technology Limited kutoka nchini Korea ya Kusini, na kuna seti 10 mpya za treni za kisasa zenye jumla ya behewa 80 ambazo hizi zenye behewa 80 zinaitwa Electrical Multiple Unit au EMU. Gharama ya mikataba ni shilingi za Kitanzania trilioni 1.18 na ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika kuhakikisha uendeshaji wa awali unaanza baada ya majaribio mara baada ya ujenzi kukamilika, TRC ilisaini mkataba wa vifaa vichache wa muda mfupi wa manunuzi wa vichwa vya treni ya umeme viwili na behewa 30 za abiria vitakavyofanyiwa ukarabati kutoka kampuni ya Eurowagon ya nchini Uturuki. Kwa mujibu wa mkataba wa vifaa vilitakiwa kukamilika mnamo mwezi Novemba 2021. Kwa kuwa kampuni ya Eurowagon ilishindwa kutimiza matakwa ya kimkataba na kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kipo tayari katika zile hatua za mwisho za ujenzi wa reli ya kisasa. Sasa kutokana na hilo, TRC iliamua kusitisha mkataba wa kuwajulisha kwa barua mnamo tarehe 25 Februari mwaka 2022. Kwa hiyo TRC iliendelea na jukumu la kumalizia ukarabati bila gharama na vifaa vinatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kuhakikisha kwanza, kadri tuwezavyo, Shirika la Reli Tanzania kwa kuwa limepewa dhamana ya kuweza kusimamia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, ni kuhakikisha baadhi ya vitu vinakamilika kwa muda ambao umepangwa. Kwa hiyo endapo kama kitu unaona hakiko sahihi, basi hakuna namna ya kuweza kuendelea kuwachelewesha wananchi wa Tanzania waweze kukabidhiwa mradi wao, waweze kupata huduma kwa muda ambao umepangwa, na wananchi kweli waone serikali yao inafanya nini kwa ajili ya Watanzania.